Kila mtu ako na misingi yenye alitoka ndani, na ndio maana Psalms 11 verse 3 inasema, na misingi ikiharibika wenye haki watafanya nini? So wenye haki wengi wameteseka kwa sababu kuna misingi inayonena negative, kuna misingi inayonena failure, kuna misingi inayosema watu wa hapa hawawezi wakaoleka, watu wa hapa hawatakuwa kandoa, watu hapa hawatawajisaidia. Ndio maana unapata kwamba mtu anajaribu kujenga, akijaribu kujenga tu permanent, unapata kwamba roho imetokea mauti, hiyo permanent inakwama hapa, hata mtu anaingia kwa jeneza, because the foundation of that family, mababu walifanya vitu, hizo vitu vimekuwa transferred kwa watoto mpaka kizazi cha tatu na cha nne. So unapata kwamba people wanasema kwamba ati Yesu alimaliza yote msalabani. Basi kama Yesu alimaliza yote msalabani, mbona wewe unateseka? Paulo anatuambia kwa Efeso 6, hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, kwa maana kushindana kwetu sio kwa damu na nyama. Mvae silaha. Mtavaje silaha kama Yesu na alimaliza? Yesu alisema tu kwamba imekwisha. Yaani kilichomtuma duniani kukufa kwa sababu ya dhambi zile za kwanza zingetuzuia kwenda mbinguni. Nimekufa. Zile sheria mingi kwa zimewekwa kwamba watu wasiende hekalu kwa madhabahu. Hiyo ndio Yesu alimaliza. Hakusema atamaliza madhabahu ya kwenyu. Hakusema hata kwamba amekumaliza umasikini kwenyu. So watu mpaka wakatunga wimbo ati yote alimaliza. No, it can't happen that way. Lazima ujitume. Ujue kwamba kuna misingi ambayo imekukamata. Ujue kwamba kuna madhabahu ambayo imekushika mateka. Kando na ile madhabahu ambayo iliyotesa baba yako, ilitesa mama yako, ilitesa shosho yako, ilitesa babu yako, bado kuna wengine inainuliwanga na wachawi wanaosema watu wa hii familia wataenda mahali. So unapata kwamba battles are everywhere. Kuna watu wale wanaoonea wivu, kwa maana spirit ya Cain haikukufa. Licha kwamba Cain died, the spirit of Cain is still alive. So you need to know that kila neno linalonenwa liko ni mbegu, na hiyo mbegu uende wapi na kufuata. Kuna watu wameenda huku ng'ambo Saudi Arabia, wanateseka, wamehangaika, wamerudi empty. Wengine wamekufia huko, wengine wamerudi na magonjwa yasiyojulikana. It's because kuna maneno yaliyonenwa either with the dead, walikufa tayari walionena, ama wengine bado wako hai, ama wengine bado wananena. That's why every human being anahitaji kuwa na priest, unahitaji kuwa na kuhani mwenye anaweza kuwa na speak on your life, so that maneno ya kuhani yako ni maneno ya uzima, huenda anaweza anza kumaliza yale maneno mengine. But haya maneno ya kuhani, ili apate nguvu katika mwili wako, ili apate nguvu katika anga yako, lazima uweze kuunganika na hayo maneno kupitia dhabihu zako, kupitia fungu la kumi, kupitia sadaka. Kuna wengine wanaunganika ndio kwa madhabahu tofauti tofauti, lakini hayo madhabahu hayazai baraka, hayo madhabahu hayawapiganii, kwa maana vita ambazo ziko juu yao ni vizito kuliko yale madhabahu ambayo wanayategemea. So lazima utafute kuhani ambaye ana nguvu, ana kibali, ana neema. Hata ukienda Kenyatta Hospital utapata madaktari wako wengi wamevaa mahudi za white, but when you go there explain your sickness, you'll be referred to a specific doctor. It means that every doctor akona specific disease ya kudeal nayo. So it's you now to know. It is you to realize, to identify ni daktari mgani ama ni kuhani mgani. When you go to the Bible, you'll get that this Naaman alikuwa na ukoma, alikuwa na leprosy. Na alipokuwa na leprosy, mjakazi akasema, if my master can meet a prophet in Israel, do you think in Syria there were no prophets there? Do you think in Israel there were no prophets as well? But why is he referring to a prophet? Because there's a specific grace that carries a specific immune of your sickness, specific defense, specific solution. Not every grace. When you compare the woman who was bleeding for 12 years, the Bible says this lady alitembea kila mahali. It means alienda kwa kila manabii, alienda kwa makanisa tofauti, alienda kila mahali seeking for solution. But he never find a solution until she met a specific grace. If you met a specific grace, you doesn't need to struggle. Hata si lazima kuombe, sadaka yako ikifika tu kwake, dhabihu ikifika tu kwake, vitu vinaanza tu kufanyika vyenyewe. So it is you to identify that everybody from every family there is an altar ambayo mtu ametoka ndani. There is a foundation that you have come from. If you don't deal with the foundation, the foundation it will deal with you. It dealt with those people who came before you.
Now it's dealing with those whom you see. Now it has arrested you. So it is you to wake up. Weka makeup kando, weka kushuka nywele kando, weka kununua manguo kando. Fight the battle. Because battle is not physical, it is spiritual. When you win the battle spiritually, then physically it will submit. Wakati unaambiwa toa dhabihu, unasema oh, mapasta wa siku hizi ni pesa pesa. Ni basi uache kutoa uteseke na hizo pesa zako. Because hata usipotoa pastor bado anakula, anakunywa, anavaa, lakini wewe unateseka na shida zako. But when you connect with the grace, that grace must work for you. When you connect with an altar, the altar must fight for you. People have disconnected. People wanataka waombewe, wanenewa maneno tu matupu. That's why things are not working. Because the battle they are fighting is an altar battle. So you also need an altar to challenge another altar. Then the battle will be